Ya kwanza ya mjadala wetu ambao tumeuandaa, mtu wa kwanza ambaye tuliweza kushiriki naye ambaye alitufungulia mjadala huu ni mwenyekiti wa Chama cha Taifa, ni Bwana Saidi Soud Saidi ambaye aliweza kuchangia mjadala wetu. Mjadala ambao tunaujadili hapa ni moja ya maneno ambayo Mwalimu Nyerere aliweza kuzungumza katika vyombo vya habari akisema ili nchi iweze kuendelea ni lazima tuwe na vitu vinne ambavyo ni vya umuhimu. Kitu cha kwanza ni ardhi, kitu cha pili ni watu, kitu cha tatu ni siasa, siasa safi, na kitu cha nne ni uongozi ambao ni uongozi bora. Sasa nimkaribishe Yusufu Rai ambaye ni mwenyekiti Jukwaa la Vijana Taifa.
Mwalimu alipozungumzia kwamba tunahitaji watu, sio idadi kubwa ya watu. Tunahitaji watu wenye maarifa, watu ambao wametengenezwa, watu ambao wamepelekwa shule na serikali, watu ambao wamepelekwa kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kuwa na nguvu ya kufanya shughuli za kitaifa, lakini watu wenye uweledi wa kujua nini Watanzania tunataka kufanya na nini Watanzania haturuhusiwi kufanya. Leo dokta amezungumza swala la maadili. Ukiliangalia vizuri swala la maadili utagundua kwamba mwalimu alipozungumzia kwamba ili tupate maendeleo tuwe na watu, utagundua kwamba si watu kwa maana ya idadi, watu wenye uelewa. Leo tunaona taifa letu na mataifa mengine, lakini leo tupo kwa ajili ya kuzungumza taifa letu. Kumekuwa na shida kubwa sana ya mapenzi ya jinsia moja. Mwalimu alipozungumza tunahitaji watu, sio watu ambao wataenda kuunga mkono mambo ambayo yatatuondoa kwenye tamaduni zetu za Kiafrika, tamaduni zetu za Kitanzania. Alikuwa na maana tunahitaji watu ambao watakopi ule utamaduni wetu, lakini watakopi ile misingi yetu, watakopi kila aina ya cha kwetu ili kufikisha maendeleo mbele. Leo tunaona nchi inakumbwa na tatizo hilo la mapenzi ya jinsia moja. Lakini leo kwa mfano kwenye kundi langu la vijana unakuta vijana tuko strong, yani kijana anafikia kipindi anaweza kusema kwamba ni heri angezaliwa paka Ulaya kuliko kuzaliwa binadamu Tanzania. Sasa hii ni maana halisi kwamba mwalimu alikuwa anahitaji watu ambao wana uwezo wa kuthamini nchi yao, kuthamini rasilimali zao, lakini kuthamini utu wao. Lakini leo unaona kwamba kundi kubwa la watu katika taifa letu tunalalamika kwenye swala la ajira. Ni kweli kwamba ajira zimekuwa finyu, lakini je, tumekuwa na watu tu ambao wanafikiria tu kuajiriwa? Yaani mwalimu alivyozungumza tunahitaji watu, ina maana leo hatuna watu ambao wanaweza kukaa na kufikiri kwamba tufanye moja, mbili, tatu, tuzalishe mali, tuingize kipato, tuipeleke taifa letu mbele. Ni kweli leo watu wa namna hiyo hatuna. Kwa hiyo mwalimu alipokuwa anazungumza kwamba tunahitaji watu, alikuwa na maana kwamba tunahitaji watu ambao watazalisha mali, lakini watu ambao watalinda tamaduni zetu na misingi yetu ili kufikia maendeleo. Leo niseme tu kwa lugha nyepesi, sidhani kama itakuwa lugha nzuri, lakini mtanisamee, tuna watu wa hovyo. Yaani leo taifa tuna watu wengi, lakini ni watu wa hovyo.